Mwamnyeto ataja dira ya ushindi Yanga. Nahodha wa Yanga Bakari Nondo Mwamnyeto amesema timu yao ilibadili mfumo ndio maana wakafanikiwa kuibuka na ushindi dhidi ya Rivers United ya Nigeria. Yanga ikicheza ugenini ilipata ushindi wa mabao 2-0 katika kipindi cha pili yaliyofungwa na mshambuliaji wao Fiston Kalala Mayele, huku Mwamnyeto akishiriki kwa kutoa asisti za mabao yote mawili. Nahodha huyo amesema kipindi cha kwanza cha mchezo huo hakikuwa rahisi, ndio maana walishindwa kupata ushindi mapema. Aidha alisema ugumu haukuwa uwanjani tu, ila hata hali ya hewa haikuwa rafiki kwa sababu alicheza muda wa mchana na kulikuwa na joto na jua kali. Na nukuu maneno yake, "Tuliwaweza wapinzani wetu kwa kubadili mfumo ambao tulianza nao, hivyo tulipata matokeo kwa sababu tulibadilika hadi namna ya ushambuliaji. Nimefurahi kucheza kwa mara ya kwanza robo fainali na kutoa pasi mbili na kufanya timu yangu kupata matokeo ugenini, na mpango wetu kama timu ni kufika fainali. Wakati napanda niliwaona hata wenzangu wamechoka, wanahitaji msaada wangu. Hii ndiyo maana ya kucheza kitimu, amesema nahodha Mwamnyeto. Mwamnyeto alitoa pasi ya bao ya kwanza katika dakika ya 73 baada ya kusogea na mpira kutokea katikati ya uwanja akipiga hatua tatu kabla ya kupiga pasi mpenyezo iliyotangulia mbele na Mayele akaweka wavuni. Pasi ya pili ya bao ilikuwa dakika ya 81 baada ya Mwamnyeto kujumuika katika shambulizi la kaunta lililojengwa na Jesus Moloko aliyempasia Mayele, Mayele akampasia Mwamnyeto ambaye alimrudishia mfungaji. Kwa taarifa zaidi za kimichezo endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe hujachelewa. Cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka.